Yanga anaenda kumdhalilisha yule Malawi, no doubt. Sio kumfunga, anaenda kumdhalilisha Benjamin Stadium. Hii naiongea, simogopi mtu yoyote wala bila sina pressure. Yanga anaenda kufanya udhalilishaji. Wameanza na Romain Folz. Timu imesheki kwelikweli. Kile ambacho wanakitaraji mashabiki na wadau wa Yanga hawakipati. Wachambuzi wanachambua, wanatoa maoni yao, viongozi wana matarajio, wengine tukachambua, tukaona, tukawauliza viongozi wakatupa vision zao, tukaona okay, labda wanatija kwa sababu wamekuwa wanafanikiwa kuleta walimu na wao kufanikiwa mara kadhaa, si ndio? Lakini mambo ya kwenda ndivyo sivyo, wamepoteza mchezo baada ya kupoteza alama 2 dhidi ya Mbeya City, vinara katika ligi kuu. Sasa hivi jakaa vizuri, wameenda wamepoteza mchezo wa hatua ya second round pale Malawi. Hiyo ni msukosuko. Kwa hiyo unaona kutoka mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 10 mwaka huu, ndani ya miezi 12 makocha wanne tofauti. Hata uwe na nyota ambao ni smart kiasi gani, lazima kuna pahala watakuwa disturbed, kwa sababu mwalimu akija na implements baadhi ya vitu vyake vipya, hata kama atapitia upepo, ni mpango wa muda mfupi. Lakini angalia transition ambayo imetokea Nabi kwenda Gamondi, unaweza kusema kufanana sana mifumo yao, lakini Gamondi kwake alikuwa na kasi kidogo kuliko Nabi, high pressing na nini, tofauti na ya Nabi ilikuwa inakaa na mpira muda mrefu sana, vitu viko vigumu, wanarudi nyuma, wanaanza upya, inakuja taratibu, wanakubembeleza, ikiwa vigumu tena wanarudi nyuma, mpira ulikuwa unacheza sana nyuma. Alivyokuja Ramovic, mpira ukai na watu pa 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 wale kule, pa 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 wale kule, wakaita mtindo unaitwaje? Hamdi. Ukimwangalia Hamdi, Nabi yumo, Gamondi yumo, ukikaa vizuri anakuvizia kama Ramovic mbio hivyo. Kwa kidogo Hamdi ndio unaweza kumtetea kwamba alichota chota baadhi ya mifumo ya walimu wenzie. Kwa hiyo unaweza kusema ni mtu ambaye hakuingiza sana vitu vipya Yanga. Yanga kama ilicheza tu kimipango kuhakikisha wanatoa taji, umeelewa eh? Kwa sababu walishakuwa na timu ambayo imekaa pamoja zaidi ya miaka 3. Kwa hiyo walikuwa na advantage hiyo. Alivyokuja Ramovic, I mean Romain Folz, ni kocha ambaye kwanza ukiangalia kwenye kikosi cha kwanza ameweza kubadilisha moja kwa moja Israel Mwenda, beki ambaye alianza kuingia mwaka jana taratibu kwa Hamdi. Boka alibakia, mabeki wakati wamesalia ni wale wale, hata kama Hansi Frank Assinki alikuwa anacheza mara moja moja, lakini Bakari, Nondo Mwamnyeto, Dickson Job na Ibra Bacca hawa ni regular starter kwa Yanga. Wakibadilishwa sana ni Bakari kuanzia nje, Dickson kuanza njani. Lakini Frank Assinki ndio ingizo jipya ambalo lilikuwa linagusagusa mara moja. Haya. Kwa hiyo eneo jipya ni namba 2. Sawa, Israel Mwenda, kiungo namba 6 ambao Azizi kutoka Aucho kwa miaka 4 mfululizo huko nyuma. Namba 8 anazungusha, anafanya rotation kidogo, Kouma, Mudathiri, Duke Abuya na mambo kama hayo. Namba 10 of course no Azizi, lakini Dumbi amekuwa anapata chance. Striker Boy Mara anamchezesha Dube, vitu kama hivyo. Ekua hajaanza anaingia hivi na nini na nini, so alijaribu kuweka watu kubadilisha badilisha mfumo kwenda tofauti kabisa na vile ambavyo Yanga walifanyaje, walikuwa wamezoeleka. Faida ambayo alikuwa nayo Romain Folz ni kwamba atakwambia mimi nimepewa project ya muda mrefu, lakini hasara ambayo alikuwa anakutana nayo Yanga hii ni ya muda mrefu. Yanga hii tayari kuna pahala ilikuwa imefika. Ilichokuwa inadaiwa kwake yeye ni kumaintain hiyo status ambayo Yanga wameifikia standard. Alafu akitoka hapo anaipeleka wapi sasa hatua inayofuata. Wakati huo una wachezaji ambao umeambiwa hao ni wa mpango wa muda mrefu. Kwa Kwa hiyo unaweza kusema, unaweza kumtetea kwamba alikuwa na kazi mbili kwa wakati mmoja, kuhakikisha standard ya Yanga haipotezi, ana maintain, lakini at the same time atengeneze mpango wa muda mrefu. Kwa mimi binafsi, kwa sababu nafahamu kidogo hilo eneo ni gumu, nilikuwa naweza kuelewa, lakini ni ngumu kwa mdau mshabiki kulielewa hilo jambo. Advantage nyingine ya tatu na muhimu, hii ni fact ambayo haihitaji tupige kelele wala tugombezane. Kocha Folz kupata bahati ya kukaa na wachezaji wote wale waliosajiliwa kama ni 23, 20 na ngapi kwa pamoja kwa miezi mitatu, 90 days. Mwalimu lazima akae na wachezaji kwa pamoja siku zisizopungua 90. Romain Folz ukikusanya nyodo nyodo zile wiki, wiki mbili, wiki moja, kamaliza siku 35 tu akiwa na wachezaji wote kwa pamoja. Yaani mwezi mmoja na siku 5. Lakini kistandard mwalimu anatakiwa akae na timu mpya siku zisizopungua 90. Kwa kalenda ya FIFA nayo ilimtafuna. Kalenda ya FIFA ilimtafuna mwalimu Romain Folz. Kwa katika hizi hatua tatu, hatua ya kwanza ni kuhakikisha na maintain ubora wa Yanga. Hii alifeli. Yanga haikuwa katika ubora wake. Kuanzia flow ya kiuchezaji ambayo yeye alichange typical, kitu ambacho alikosea. Alitakiwa aibie 70% ya Yanga aliyoikuta, alafu 30% aanze kuimplement vitu taratibu taratibu, ili watu waanze kuona hiki kweli kakigusa. Lakini alitaka kuibadilisha Yanga huru. Wanasema ile mali ya mdimu, mali ya mdimu, saga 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 saga, gubika bu gubua bwe, kidondo cha kwanza, cha pili, cha tatu, yeye kagonga, watu wamekula mbata. Pale ndipo alipopishana na kile ambacho watu walikitaraji. Mpango wa kwanza ni kuhakikisha ana maintain standard ya Dar es Salaam nini Yanga Afrika. Jambo la pili nimekuambia ni kuendelea kuipika Yanga kwenye kuibadilisha kwenda kwenye mpango wa muda mrefu. Kwenye mpango wa muda mrefu alifaulu maeneo gani? Always ndani na nje ya mipaka ya Afrika, kocha bora. Kocha bora ni yule ambaye ukiachana na mafanikio ana uwezo wa kuimprove viwango vya wachezaji. Ameweza kuimprove kiwango cha mchezaji ambaye hakuna mtu alifikiria angeweza kutumika kwa msimu huu kwa ujio wa kina Balakonte, Kouma, Doumbia na wengineo, lakini kumweka kikosi cha kwanza Andambwile alafu na ameperform ligi ndani na nje. Alifaulu ama hajafaulu Romain Folz? Kwa kwenye eneo la mpango wa muda mrefu alishatuchorea kwamba kuna pahala nitaenda na nitatumia resources zilizopo kuhakikisha kuna pahala na naenda. Kwa hapo unamtetea. Jambo la tatu na la msingi, kuhakikisha Yanga inakuahidi ikikaa sawa hii, unajuaga ile wakija kuzoeana hawa, anakunyima wewe usiseme hilo. Kama kuna sehemu alikuwa anaficha white, alikuwa anaenda kuipoteza kabisa na pool table ilikuwa linaishia hapo. Kwa hiyo jambo la kwanza kakosea ku maintain standard ya Yanga na class ambayo alikuwa amefikia. Jambo la pili la kupika mpango wa muda mrefu katika kuboresha wachezaji na kuhakikisha anaingiza maingizo mapya kwenye kikosi, tick box. Eneo la tatu la mwendelezo ambalo linakuambia kuna siku unaweza ukaitetea Yanga, kuna pahala inaenda, hapo pia alifeli. Kwa hayo maeneo na Yanga hii inayoiona watahitaji kuonesha, hata kama ni mwalimu huyu wa muda ambaye ni kocha msaidizi na wachezaji watataka kuonesha kwamba wao class walikuwa nayo, uwezo walikuwa nao na wanaweza wakafanya kitu kikubwa kuliko tulichokitaraji. Yes.
Kuelekea sasa kwenye dakika 90, nini ambacho tukitarajie?
Yanga anaenda kumdhalilisha yule Malawi, no doubt. Sio kumfunga, anaenda kumdhalilisha Benjamin Stadium. Hii naiongea simogopi mtu yoyote wala bila sina pressure. Yanga anaenda kufanya udhalilishaji. Yaani ingekuwa imekaa ile kibongobongo, yani unyanyasaji wa kijinsia. Hiyo kesi waga ni kubwa sana, au umdeti mwanafunzi wa form 3 au shule ya vidudu. Yaani wewe kesi yako wewe uchomoki, ni kifungo cha maisha.
Nisikilize tena. Wanaitwa nini Strikers?
Silver Strikers.
Wale Silver Strikers wanaenda kudhalilishwa